Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena na nasema karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama huja subscribe jaribu kufanya hivyo, kwa sababu utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa nitakazokuwa ninaziweka hapo. Salma Athman. Moja kwa moja basi ni kwamba hayawi hayawi yamekuwa. Jana tulishuhudia harusi ya Akothee ambayo ilikuwa imesubiriwa na wengi sana, wengine walikuwa wanasema ni scam, mimi nikiwa mmoja wao, lakini sasa hayawi hayawi yamekuwa na tunasema kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema hongera sana Akothee, na sasa anaitwa Mrs. Omoshe. Alafu alikuwa rais wa single mothers, lakini alisema hiyo katiba nimefunga. Moja kwa moja basi siku hii ya leo tunaangazia taarifa ambayo iliweza kugonga vichwa vya habari. Jambazi sugu asukumwa jela kwa miaka 210 na mahakama ya Eldoret. Tukianza kustajabu ya Akothee's wedding, tunakuja kwa jambazi sugu. Jambazi sugu asukumwa jela kwa miaka 210 na mahakama ya Eldoret. Usiku wa Juni 20 mwaka wa 2020, wakazi wanne wa kaunti ya Uasin Gishu waliporwa kimabavu shilingi 6,000, shilingi 19,300, shilingi 76,800 na shilingi 4,800 mtawalia. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba mshukiwa mkuu wa wizi huo alimbaka mmoja wa waathiriwa baada ya kumwamuru mumewe aingie mvunguni kwa kitanda. Mshukiwa mkuu wa miaka 55 alipatikana na hatia ya mashtaka manne ya wizi wa kimabavu na kufungwa miaka 50 kwa kila kosa. Kwa hivyo alipatikana na mashtaka manne na kila kosa akafungwa miaka 50 50. Alipokezwa kifungo kingine cha miaka 10 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka mwanamke ambaye alikuwa amempokonya shilingi 6,000 kwa simu yake. Mwanamume mwenye umri wa miaka 55 aliyeshtakiwa kwa makosa manne ya wizi wa kimabavu na shtaka jingine la ubakaji amehukumiwa kifungo cha miaka 210 jela kwa makosa hayo matano. Ana makosa matano, kwa hivyo yote ameweza kuhukumiwa miaka 210 na yeye mwenyewe ako na miaka 55. Kwa hivyo 210 plus 55 ataishi huko jela. Humphrey Shilisia alifikishwa mahakamani kwa wizi wa kimabavu pamoja na mkewe Amina Melesi na mshukiwa watatu David Gazemba. Hakimu mkuu Naomi Wairimu aliwaachilia Melesi na Gazemba kwa msingi kwamba hakuwa na ushahidi wa kutosha kuwatia hatiani kwa wizi huo. Katika kila mmojawapo ya makosa manne ya uhalifu huo, Wairimu alimhukumu anaitwa Shilisia miaka 50 jela. Mshtakiwa huyo pia alipatikana na hatia ya ubakaji na alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela kwa kosa hilo, huku hukumu zote mbili zikitakiwa kuambatana sambamba. Kwa hivyo anafungwa moja kwa moja. Kulingana na maelezo ya shtaka, Shilisia alishtakiwa kwa kumwibia GR shilingi 6,000 akiwa amejihami kwa silaha butu katika eneo la Wells Estate Kapsaret huko Uasin Gishu mnamo Juni 20 mwaka wa 2020. Kando na wawili hao waliachiliwa huru, Shilisia alikabiliwa na shtaka la pili ambapo alishtakiwa kwa kumwibia Yulita Mitei shilingi 19,300. Walikabiliwa na shtaka la tatu na la nne la kuwaibia Moses Rotich na Gilbert Murray shilingi 78,000 na 76,800 na shilingi 4,800 mtawalia. Matukio ambayo yalifanyika tarehe 1 na kosa la kwanza waliloshtakiwa kulihusu. Kwa hivyo shahidi mkuu katika shtaka la kwanza alisimulia kuhusu usiku huo wa kutisha ambapo mshtakiwa alivamia kumradhi nyumba yao akiwa amebeba tochi na kuwapofua macho na kumnyang'anya simu na kujitumia shilingi 6,000 kwa simu yake. Kisha alihamishwa fedha kutoka kwenye simu yake na mume wangu na kumwamuru aingie chini ya kitanda na kuniburuta nje ya nyumba akiwa ameniwekea panga shingoni ambapo alinibaka. Shahidi huyo alielezea mahakama matukio ya kusikitisha ya usiku huo ambao anatamani angeyasahau. Taarifa za kimatibabu zilizowasilishwa mahakamani zilionyesha kuwa kweli Shilisia alijamiliana kwa nguvu na mwathiriwa.
Kwa hivyo mshukiwa katika kujitetea aliwashutumu maafisa wa polisi akisema walimkimbizia tu makosa, walimlimbikizia makosa akidai walimkamata akienda kazini kwake. Kwa hivyo sasa mahakama hiyo ya Eldoret ikaweza kumrusha gerezani ama kumhukumu miaka 210. Kwa hivyo sasa hata sina la kusema. Ye mwenyewe ana miaka 55, ana makosa 4 ya wizi wa mabavu. Mbali na hayo, aliweza kumbaka mmoja wa wale washukiwa. Alichukua simu yake, akajitumia pesa kwenye simu yake, kisha akamwambia mume wa yule mwanamke, ingia chini ya kitanda. Na akiwa ameshika panga, mwanamume akaingia chini ya kitanda, yeye akachukua nafasi ile kumbaka yule mwanamke kisha akaenda. Kwa bahati nzuri mwanamke alipata matibabu na amepona. Na baada ya hapo juzi basi kesi ikawa inasikilizwa tena katika mahakama ya Eldoret, na kwa bahati mbaya aliweza kupatikana na makosa yote, na kwa sasa atasalia gerezani kwa miaka 210 kuongezea ile yake 55. Kistaajabu ya Musa utayaona Farao. Nilisema tulistaajabu ya harusi ya jana, royalty wedding ya Akothee. Tumeona ya jambazi huyu aliyesukumwa miaka 210 gerezani. Sina la kusema mimi, unaweza kutuma maoni yako kutokana na taarifa hiyo hapo chini ya video moja kwa moja. 210 gerezani. Je, unasemaje mtazamaji wangu mpendwa? Na kama hujasubscribe basi fanya hivyo kama nilivyokuambia. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, jamani sina la ziada. Nasema hivi, sokoni ni kuchafu kama alivyosema Akothee. Watu wasiseme wanaoga wanarudi soko, kwa sababu sokoni kumechafuka jamani. Watafute mtu, fanyeni harusi, muolewe. Tupatane tena siku nyingine. Nimekuwa wako Salma binti Athmani. Saum makbul kwa Waislamu wote.